Hiyo spirit ikuje kufanyia kitu mbaya.
Sasa unajua mtoto wangu, ndio hii swali unaiulizanga tukipiga tu story ile venye umeona tu, nimekulea kama single parent, unaniulizanga tu kama nini, but sasa saizi naona tu umekuwa tu kwa shingo yangu tu kila saa. Sasa sijui unataka nichukue kiboko nikupige ndio uachane na mimi, ama kuna maneno unaongeanga na dada yangu. Juu hii spirit ni spirit gani hiyo yenye mimi sijai ijai nikujia, wewe ndiye nakukujianga, ama ni mtu anakudanganya huko nje?
Itakuja tu, itakuja tu na utaamini tu.
Mambo na baba. Huyo baba unataka huyo. Wewe ndio utatuonyesha ni nani. Kwa sababu hutaki kusikiliza mamako. Wewe ndio utasema ni nani. Huyo mwenye amekupea information ya father ataenda kuchukua mali huko, hata kama alikufa ama alienda kasi ng'ambo, akuonyeshe. Wacha kushinda ukinisumbulia dadangu.
Si
Sijamuona, sijamuona,
So unajifanya umuoni.
Uoni baba Eric?
mi sijamuona na hata
mam, mama mimi na
Uoni shemeji yako Rondo na vile alikuwanga anakuambia Jaberi Bimosa, hujamuona?
sijamsikia. Nilisikia tu sauti peke yake ya kwanza.
Okinene?
kuna sababu. Chisaka usiende.
Hiyo reason unajuanga. Huyu wewe.
Babangu basi ulimuua. Niambie tu mimi. Mama
Atashinda akikusumbua hapa. Huyu mtoto atashinda.
guys, nishampigia auntie and ako almost, tumemngoja but ako almost kufika. Yeah, ameniambia tu ako hapo kwa gate. So mimi hakuna kitu kingine nataka sana apart from tu kujua hata ndio huyu auntie ashafika. Sasa unaenda wapi?
Sasa ni nini? Ni nini? Hey!
Unaenda wapi Chisaka sasa?
Na rafiki yako anakimbia nini?
Aya, we. Yi?
Auntie, karibu tu kaa chini.
Wapi?
Kaa tu chini hapo.
Kwani mnanitia nini na sister yangu alikuwa safari?
Chisaka rudi huku.
Rukia ulirudi lini?
Niliingia jana usiku.
Alafu mnanitia nini hapa?
Karibu tu kae.
Nakaa aje, nitakaaje kwa hiyo kiti kama sijajua mnanitia nini? Huyu anitangi akitoka nyumbani. Juu anajua nitamuomba ngwashe, nimuombe mahindi sana sana mimi hupenda ugali.
Kwani msikizani?
Hapana. Huyu akitoka nyumbani anitangi.
Kwani dadangu nakuja kuniaibisha mbele ya mtoto kwa nini?
Au nitangi.
Na niliingia usiku,
Huyu mtoto ndiye anakujanga ananiambia mama amerudi. Wewe umeshainipigia simu?
sikukupigia.
Hamfai hapa auntie mimi nimekuita tu.
Okay.
Achana mambo na ugali.
Wacha nikuheshimu sababu ni wewe.
Sawa, naomba ukae chini.
Acha nikae karibu na hapa. Jua tuelewanangi. Huyu hakuna kitu tunaelewananga na yeye.
Sasa kama muelewani, mimi mtanisaidia kweli auntie?
Nakusaidia, uko na shida?
Auntie, mimi kuna shida kubwa. Na hata
Rukia, habari ya nyumbani?
Mzuri,
Umewacha watu wakiwa salama?
macho watu wakiwa salama.
Okay.
Mama amesema niwasalimie.
Okay. Shosha Raf.
Mm.
Tumesalimika.
Tumesalimika. Na shosha anaendeleaje?
Nilipata tu ni hiyo presha yake tu hiyo inapanda, but sahii ako sawa.
Sasa unajua shida ya ule huyu amekaa karibu na wewe. Rafu, kwani umekuja na hii sumbua?
Leo mimi sina maneno leo.
Nakuuliza wewe, hata nikikuja kwa sister yangu, wewe unakuja. Lazima ukuje ujue nataka kuongea nini, si ndio?
Raf, uongee naye.
Mimi ndo nimekuja na yeye auntie.
Nakuuliza umekuja naye aje?
Auntie, mimi ndo
Rafu, nilishakwambianga huyu mtoto simtakangi. Rukia, huyu mtoto hata kama amesema amekuja na kijana wako.
Amekuja naye hata nashindwa, hata simjui, leo ndo nimemuona na ananipatia maswali zingine hata nashindwa umetoa wapi.
Huyu nimekwambia huyu mtoto huyu.
Mbona mtaki rafiki yangu?
Rukia, kama unanielewa kama dadako mkubwa, huyu mtoto umtoe kwa huyu. Toa huyo mtoto kwa huyu. Hivyo unaona anaendaenda kama panya, anakaanga hivyo. Hakuna saa atatulia na hakuna kitu tutaongea. Kama umeniita hakuna kitu tutaongea huyu akiwa hapa. Na unajua mimi hatupelekanangi na wewe vizuri.
Raf, uongee naye.
Auntie, achana na Chisaka. Achana naye. Mimi
Endelea kusema niongeleshwe.
Kwani Rafu, huyu rafiki yako ako na juu kama anti yako anamjua na mimi simjui. Mko aje?
unajua most of the time
Sumbua. Sumbua na hakuna saa Rafu anatakanga asikie umetaja huyu Chisaka, sijui ni Chishaka huyu.
auntie, mama, auntie namjua sababu
So, kaa mbali tuongee. Hii ni maneno ya familia.
Sasa aende tu.
Kaa mbali kidogo.
kaa tu, mwache tu akae tu, kaa tu Chisaka.
Basi tu.
Auntie msamehe.
Na kama utakaa hapo utulie.
Sawa, sitaongea.
Kaa chini utulie.
Auntie msamehe.
Ukiongea mimi ndo ndakufukuza sasa.
Okay.
Dadangu, umeniita.
Mimi
Hujawahi niitanga, lakini niliona ulinipigia simu na tena huyu mtoto akaniita tena, andi tunataka tumiti kwa mama. So nimefika hapa mnielezee ni nini inaendelea. Kwani kuna mgonjwa nyumbani?
Hakuna mgonjwa dadangu. Jana nimeingia jioni kama nimechoka.
Mm. Mhm.
Hata enda aliniletea sapa jana Raf na
Raf. Ndio maana aliniambia umekuja.
akaniambia asubuhi kuna kitu nataka kuambia mam, ndakuja asubuhi.
Mm.
Sasa nikadhania kwa akili yangu tu kuna mahali nilikuwa nafaa kuenda kibarua.
Mm. Okay. Okay.
Kwa akili nikasema ah, labda ni ule bibi yake anamsumbua sasa, labda kuna mawaidha anataka kwa ama kuna kitu imefanyika.
Ama ni watoto wachukua wamekumiss.
Sasa leo nikakatisha shughuli zangu, nikasema acha ningoje mtoto wangu hajai niambia ni mngoje.
Okay. Okay.
Sasa hata nilikuwa pilika pilika nioshe nyumba, wamepata hata kazi sijaosha nyumba, siwezi osha nyumba wageni kama wameingia.
Mm. Mm.
Akuja na huyu rafiki yake huyu mwenye naona hutaki huyu, simjui, sijai muona.
Mm. Okay.
Na Rafa amekuja hapa na ujinga mingi, ujinga mingi sana.
Gani? Gani tena?
Hata sijui ndaanza kunini. Rafa ameingia hapa asubuhi, hata chai aliniambia hataki kunywa chai, atakunywa baadaye.
Mm. Kwa nini?
Rafa ananiambia nimwambie mali baba yake yako. Sasa hata sijui hii ni maneno ametoa wapi.
We, nikuulize, wacha tu ni
na, auntie,
Sijui ni maneno imetoka wapi.
ngoja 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 ngoja. Mi ndio mkubwa. Hata huyo anajuanga nikikasirika hatutakaa hivi tumekaa. Juzi ulikuwa kwangu nikakuambia please, mambo na baba yako wachana nayo, na ukaacha paka chai kwa kikombe ukaniambia ndio kunywi chai. Saa hii unakuja kuniita kwa nyumba, nafikia unanitia kitu ya maana. Umekuja kukoroka sister yangu tena.
Auntie, sio hivyo. Auntie, mimi ni kwa nini kwani mimi auntie, auntie,
Unajua huyu anakuanga mpole. Mimi sikuangi mpole, hata unajuanga mimi sikuangi mpole na sitakupembeleza hivi anakupembeleza. Hata mimi nilisaa Eric.
najua huwezi nibembeleza juu wewe si mamangu.
Eh?
Huyu ndio mamangu. Lakini sasa mbona msiniambie ukweli?
Ukweli gani?
Babangu ako wapi?
Ukweli gani?
Babangu ni nani?
Rukia, huyu mtoto anataka aje?
Mimi Zainabu kinye huyu mtoto anataka bado nashindwa juu kama umeona nikizaa, nikimlea, akienda shule hizo miaka zote mpaka sasa ako na familia yake. Sasa hii ndio sijui nini imemuingia kwa akili.
Na unatafuta baba mgani?
Imemuingia kwa akili ati ndiye anatafuta baba
Baba mgani?
Auntie,
yake.
So kuna mwenye alikwambia uonyeshwe kule babako yuko.
auntie, Mtume Azizi ile siku Mtume Azizi vile alikuja aliniambia nitafute mamangu nimuulize babangu ni nani.
Aha.
Unaona?
Alafu nishaongea, nikaongea, nikaongea. Rukia, nimeongea na huyu mtoto nikachoka. Huyu
Juu ananiambia anaongeanga na anti. Sasa pia mimi nashindwa. Anti, dada yangu mnasemanga na nini?
nishakuwa nikimpeleka tu hivi, akikuja hivi namweka hapa.
Ama yeye ndiye anakutuma ukuje uniulize.
Hapana, huyu mtoto nishakuwa nikimfunga tu kama mbuzi. Raf, usiende kuuliza mamako ni mtu wa pressure. Raf, usiende kwa mama tutanunua dawa. Raf, mimi unajua saa hii sinunui dawa na nisipikiwe simu ati Rukia pressure imeshoot.
Ndio hata nilimwambia atakuja kupata tu siku nyingine tu pressure yangu imepanda hapa.
Usipige simu usiku ati anti Zainabu. Sister, no.
Auntie, kwa nini mbona
Kwani unapembelezanga haka katoto? Nini
mama niambie
Unajua watoto wangu nimewalea nikiwa peke yangu.
unapembelezanga huyu? Unawalea na ya kanisa ama juu umeokoka?
Sasa uje saizi ananikoroga, ananikoroga, ananikoroga. Sijui anatakaje. Sijui anataka kesho apate nimekufa ndiye afurahie, abaki na hao wenye wanamtuma.
auntie, hapana. Mambo na kufa haiko hapa. Mi kitu naomba tu. Basi mniambie kama mimi niliokotwa, mniambie.
Nani? My friend, rafiki yangu tunaitananga rafiki, rafiki yangu. Ha? Unanielewa? Unanisikia? Kuna kitu unasikiliza? Wewe umebebwa miezi 9 kwa tumbo ya Rukia. Akakuzaa, akakunyonyesha, akakuosha, akakufundisha mpaka na kuongea na kukula. Rafu. Saa hii ushamea ndevu, unaona tu basi.
Na hizi vitu ameweka kwa kichwa.
Basi. Mimi hakuna kitu mother anaweza ni show na hawa marafiki zako hawa hawa hawa. Hawa. Kwanza huyu ndiye anakuweka hiyo finyo na si uongo, huyu ndiye amekuambia toka uende uulize mamako, babako ako wapi?
Ni mtume.
Huyu Mtume Azizi ni nani?
Rukia, unaona huyu mtoto huyu. Huyu kijana sijui anaulizananga nini na Rafu huyu. Na hakuna kitu yenye utaambia Rafu akusikia kiwa na huyu Chisaka. Hakuna.
Auntie, kitu mimi nataka tu niambie ukweli.
Hakuna. Penye mamako anakuambia sikiliza.
Venye mama mimi unajua ungekuwa mtoto wangu ningekuwa nishakupika umeteremka na hii kiti umeenda huko chini.
Mamangu hataki kuniambia. Kwani mlikuwa kwani anti, kwani hamtaki kuniambia? Mama, hamtaki kuniambia kweli?
Sasa Rafu, unataka nipige nduru ama unataka nifanye nini?
Manga toa manga.
Mlisikizana, mlisikizana.
Tumesikizana wapi? Na unasikia anasema simpigiangi simu, hata hakujua nilienda nyumbani. Tumesikizana wapi? Na wewe ndio umempigia.
Mimi kutoka Eriki wangu apotee, mimi siongeangi na sister yako na sister yangu. Kutoka Eric apotee, mi sijawahi ongelesha Rukia. Kosi nikimwambia maneno na Eric anaona nitakuingililia. So nilikuwa nimeweka tupatane matanga ikifanyika juu familia zinakuanga siku hizi, tungojee mtu akufe tusalimiane. Na nimekuja sababu ya heshima yako wewe mwenyewe. Na nimekuja hapa sababu ya Eric wangu juu sijapata Eric. Wakati nitapata Eric hata wewe mwenyewe utanitambua. So mambo na baba, huyo baba unataka huyo, wewe ndio utatuonyesha ni nani, kwa sababu hutaki kusikiliza mamako. Wewe ndio utasema ni nani huyo mwenye amekupea information ya father, ataenda kuchukua mali huko, hata kama alikufa ama alienda kasi ng'ambo, akuonyeshe. Wacha kushinda ukinisumbulia dadangu.
Si huyu ni dadako.
Hebu acha kunisumbulia dadangu.
Eh, ni dada yangu mkubwa.
Mbona sasa usimwambie tu aniambie basi kama huwezi niambia.
Aniambie aje? Aniambie aje? Ni nini hata niambia? Na mimi ndio mkubwa kwa boma yetu, mimi ndio mkubwa. Ni nini hata niambia?
Ni kizazi alikuwa alikuona.
Na mimi ndio nilimtoa hosi.
Okay, ndio sawa. Bwanangu, bwanako, babangu sasa ako wapi? Kama ukizaa alikuona, kumaanisha anajua bwanako.
Raf,
Anti, niambie tu ukweli, acha kunificha.
natakanga usikilize sana.
Niambie tu ukweli tafadhali.
Na nashindanga nikikwambia Rafu, sikia hii maneno nasema, utaki kusikia. Rafu, si unisikilize, utaki kusikia.
Mtume Azizi, anti, hata wewe mwenyewe uliona Mtume Azizi ile siku vile alikuja.
Eh? Unaona?
Mtume Azizi
Rukia, nimekuambia huyu mtoto huyu.
Ako na bad company.
si bad company.
Huyu usikubaliana naye. Na hakuna siku anavanga kiatu kwa mguu yake, ambapo ukimfukuza atoe hiyo vituktuk amevaa aende. Huyo. Unaona amejifanya hapo sungura hawezi ongea.
Ona anti, kitu yenye iko hapa
Eh?
Kwa hivyo Rafu, ulikuja kuniaibisha na rafiki yako.
Huyu anaenda kusambaza maneno Rafu hana baba.
si kukuaibisha, si kukuaibisha.
Huyu.
Mimi kitu yenye hata anti,
Na hata acha kusambaza.
Hata wewe mwenyewe umejiaibisha.
Saa hii hakuna kitu utaambia Rafu. Juu ukienda kumwambia huyu atarukia. Jaribu kumuelezea uone.
hapana anti, kitu yenye iko ni mimi, kitu yenye imenileta hapa,
Eh, unaona anainuka anataka kuongea.
kitu yenye iko hapa, acha huyu ni rafiki yangu, Chisaka ni rafiki yangu.
Mm. Saa hii anajifanya mpole juu anaona mama yako.
Kwenye
Saa hii anajifanya mbona aniheshimingi?
lazima anawaheshimu.
Ni mara ngapi tushakimbizana na yeye? Saa hii anafikiria kitu ya kusema ifanye sasa usiji kuchukia mamako.
Nyinyi ndo mamangu siwezi mchukia, lakini kitu yenye mimi mamangu, kitu yenye inaweza fanya mimi nisifurahie, ukikosa kuniambia ukweli.
Rukia, mimi ile kitu naweza ambia huyu mtoto si, sasa nimeshindwa. Hebu nisaidie kama sister yangu Rukia. Mama baba yake ako wapi sasa? Juu mimi sijui. Labda wewe ndio utaniambia.
Hii ni madada, mbona sasa
Juu mimi siwezi shinda ukinisumbua. Rukia, si uchape huu mtoto kwani unaogopa?
si huyu
Ashinda akikusumbua mbele ya watu.
mam ngoja,
Ujue mtoto leo
Hii ni Nairobi, tumeishi hii ploti inasikilizwa watu.
mam ngoja,
Mtoto ameenda amesimama kwa mlango anakuitisha anakuuliza baba, kesho jirani
ngoja anti,
Rafu unaniaibisha na majirani, na
atakubeba aje?
anti,
hii ni nyumba, hii nyumba ni ya mabati. Jirani anasikia kila kitu yenye tunasema kwa nyumba.
mam ngoja, mam ngojea, mam ngojea. Huyu si ni anti, huyu ni anti yangu. Wewe unajua bwanake vizuri ama hujui bwanake? Si unajua bwanake?
Najua bwanake.
Bwanake ni nani?
Si alikuwa Orondo?
Rondo, na alishafariki, si ndio?
Eh, alikufa kitambo.
Sasa obvious yeye anajua bwanako.
Mbona saizi hiyo swali bado nakuuliza? Ndio sasa umefufuka unataka hii maneno.
Kwa nini Rafu unatupea kazi? Kwa nini unatupea mtihani ingine yenye haina anza?
Sijawahi waeka chini niwaulize,
Kwa nini unatupea mambo zingine zenye hata ukikaa chini ukifikiria huyu mtoto, wewe ni nani unatuuliza maswali sasa? Wewe ni nani?
kwani huyu babangu kwani mliniokota?
Wewe ni nani?
Mtoto sasa ameanza kunikasirisha.
Anti,
Mtoto sasa.
mam,
Kaa hapo. Kwa sababu kwa kichwa ngumu, kaa hapo. Kaa hapo, unasumbua sana. Tafuta kubwa, nimekushikia.
ngoja anti, hamfai kufanya hivi.
Harakisha ataenda. Oh, huyu mtoto anakusumbua.
Mbona sasa unanikasirisha sasa?
Hapana.
Eh?
Mam.
Ha? Nani? Unaona?
Wewe umesikia na? Sijasikia sauti.
Unasikia sauti? Kuna sauti.
Kisakani na?
Sasa saizi hamwezi ongea.
Sio baba yetu.
Kuna sauti.
Eh? Haya. Wewe. Baba Eric.
Baba Eric,
Ako wapi?
Baba Eric. Na ongei kwani ako wapi?
Acheni
hamuoni
Wewe Rukia, kwa nini umetupa hii kiboko na nimekuambia uchape huu mtoto?
mwache kujifanya muoni baba yetu.
anichape nini? Sasa nyinyi ndo hapana.
Kwa nini unatupa hii kiboko na nimekuambia uchape huu mtoto? Wewe umesikia nini?
Anti,
Ako wapi baba Eric?
Hakuna mbana mama.
Unamsikia Zainabu?
Chukua kiboko chape huyu mtoto, acha nikuletee kiboko.
Mama. Auntie, acha mambo na sasa
Shika hiyo, tafuta.
Yaani hata hamna
Mama Eric,
heshima mbele ya Baba Eric. Hamna heshima.
Kuna mtu anaongea.
Kuna mtu ameniita.
Sasa Raf sahii wanajifanya wamuoni.
Ananiitia wapi?
Wanajifanya wamuoni na wanamuona ile siku
tupa hiyo kiboko chini.
We, Rukia, amesema weke kiboko chini.
Raf, Raf.
Nimeweka baba Eric.
Sile siku Mama Eric alikuwa anaona bwanake.
Nimeweka. Nimeweka.
Mama Eric namuona.
Oh.
Si anamuona
Sasa siwezi mshika. Nimemwona Rukia mtoto wetu namjua, huyu ni bwanangu.
Unamuona?
Huyu ni bwanangu.
Niliwaambia
Usiniongeleshe.
Hapana baba Eric, kwa nini tena? Kwa nini?
Mbona msiambie huo mtoto ukweli?
Ukweli kama gani? Ukweli ya nini na kuhusu nini?
Anasemaje?
Mumwambie mwenyewe
mniambie ukweli.
Anasema tuambie Rafu ukweli. Sasa sijui ni ukweli gani anasema. Ni ukweli ya nini? Kuhusu nini?
Wewe ndo unamsikia, mimi simsikii, unaweza kumuuliza.
Kuhusu nini?
kuhusu babake.
Sasa si uache tu nikushike kidogo ndio nisikie vizuri.
Acha kushika ama na kushika, mniambie ukweli babangu ni nani?
Usinishike.
Baba yake, baba ya Rafu.
Ambieni babake Rafu kweli juu anasumbua bibi yangu.
We. Sasa mimi ndio nafaa nimwambie ama mama yake?
Rukia, mumwambie nyinyi wenyewe ukweli.
Mama, niambie ukweli.
Unasikia unasemekana mwambie Rafu ukweli.
Mama, niambie ukweli.
Anasemaje?
Uambie mtoto wako ukweli babake ako wapi?
Ni ukweli gani?
Ya baba ya Rafu. Sasa mi usiniingize kwa moto juu unaona hii maneno ya huyu mtoto imefanya hata baba Eric amefufuka mahali alikuwa. Sasa mi nitafanya nini?
Sasa mbona wewe ndo unamsikia, mimi simsikii?
Au msikii?
Nilisikia tu akiniita ya kwanza na akapotea.
Haujamuona?
Sijamuona, sijamuona,
So unajifanya muoni.
Uoni baba Eric?
mi sijamuona na hata
Mama, mimi na
Uoni shemeji yako Rondo na vile alikuwanga anakuambia Jaberi Bimosa, hujamuona?
sijamsikia. Nilisikia tu sauti peke yake ya kwanza.
Okinene? Okinene?
Mm-mm, mm-mm.
Ongeka minene.
We.
So unamtafuta. Sasa unataka mimi ndio nipigwe na huyu ndio mtoto wako anafanya hii mambo yote itokesee.
nawe okay,
We unataka sasa mimi nifanye aje?
mniambie
Baba Eric
Sasa hiyo ndo
ukweli.
amekasirika ama
Baba Eric, ambia hao niambie ukweli. Wewe ndio uliambiwa utanisaidia.
Baba Eric alikufa miaka 10 zenye zilienda.
Hao hawezi, mamangu hawezi kuniambia ukweli.
Sasa mambo zikitokeseanga tu kwa familia hivi. Rukia mtoto wetu mambo ikitokezea kwa familia hivi. Eric alipotea, baba Eric akatokezea. Saa hii unaona Rafu ameamuka tena na maneno ya baba yake ndio huyu baba Eric. So mnataka mimi nifanye aje? Hebu ambia mtoto wako sasa.
Sasa sienda anafaa kutua.
Baba Eric
Utasema sasa mimi sijui.
ndio sikize.
Sasa shemeji yangu ndiye akuja atuambie juu sasa ndiye amekuja, mi simuoni.
Sikizeni. Sikizeni niwaambie.
At least wewe unaweza ongea na yeye.
Sikizeni niwaambie.
Unataka kusema nini? Unataka kuambia nani?
Mkitaka Baba Eric aende apumzike na amani, acha niseme
Unataka kuambia nani? Hakuna maneno ya amani hapa, hebu
Kwa nini
Kwani unakuja
toka.
kwa
kuharibu familia yangu?
Wewe ni familia, wewe ni familia.
nini hamtaki?
Hapa kuna ukoo yako hapa.
Unajua hata chenye Chisaka anasema ni ukweli.
Hakuna maneno Chisaka anasema. Wewe Chisaka, kitu yote Chisaka anakuambia
Kama mnataka,
mkitaka Baba Eric apumzike na amani, semeni ukweli.
unaichukua ikiwa right. Chisaka anakuambia ukweli, si ndio?
Mkisema tu ukweli, Baba Eric ataenda
Ukweli gani?
Rukia, nimekuambia huyu mtoto ungekuwa
apumzike na amani.
kwani ngoja auntie, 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 auntie ngoja.
umetoa kwa hii plot kitambo sana. Huyu mtoto ungekuwa umemtoa hapa. Ama nikutolee nje juu wewe unaogopa.
Auntie, wewe na mama ama mliua babangu.
Mimi sipembelezangi rafiki. Mimi hakuna kitu naweza sema.
Ama mliua babangu.
Nani aliua?
Yaani Rafo, hiyo ndio kitu unaweza sema sasa.
Basi.
Mama yako anaweza ua baba yako.
Mbona mnanificha basi?
Mbona nimuue niteseke na nyinyi?
Si labda kuna kitu mnanificha.
Raf.
Mbona niue
Raf.
Kuna kitu mnanificha.
niteseke na nyinyi?
Raf.
Mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana mama. Mama, mimi kitu na ndio iko.
Mimi unajua nitakutoa nje kama ni ya
Sasa sema
Kitu yenye iko.
mama yako.
unatakaje?
Kitu yenye iko mnisaidie. Nijue babangu ako wapi, babangu ni nani.
Tukusaidia aje? Kusaidia aje?
Kama mimi sina baba, mniambie mimi sina baba, ama mliniokota huko nje ni sawa, nitaelewa. But mbona mnipeleke tu mnizungushe mnizungushe, nikijaribu kuambia mbona babangu mnakuwa wakali.
Raf, mimi nimeshinda nikikuongelesha. Nimeshinda nikikuongelesha. Sasa hii ni miezi 6 tukiongeanga maneno ya baba Eric, baba Raf, baba Raf. Sasa umefanya sasa baba Eric amerudi. Juzi alitokezea mkimwambia nimeenda na mzee kwa nyumba yenye aliniacha. Saa hii umekuja kuuliza baba yako ndio huyu tena amekuja. Na ni mimi tu anakujia.
Amekuja.
Hakuna mtu mwingine anakujia.
Kwa
Sasa unataka nifanyaje?
sababu
Huyu ni dadangu, sikatai na siwezi muacha.
unajua bwanake dadako.
Nilikuambia hivi, Rukia, niliambia huyu mtoto. Mama alisema tuende nyumbani Disemba. Watu wote watakutania nyumbani. Hii maneno anataka yote itasemekana ikiwa kwa boma. Na nikakuelezea vizuri Raf, mambo mingi wacha. Mnaamusha baba Eric mali alilala, amunisikiangi.
Mnisikiangi? Kisaka akishakwambia tuende tunaenda.
Unafanya hata pressure yangu imeanza kupanda.
Ukiona reason why
Umekaa chini.
Naweza anguka.
spirit imekuja, kuna sababu.
Isaka usiende.
Hiyo reason inajuanga. Huyu wewe
Isaka, auntie.
unajua hii si familia.
Huyu ndiye anaharibu.
Hii sio familia yetu.
Huyu ndiye anakuharibu.
Ni rafiki. Hii sio familia, na nimekuambia mwanzo wakati nimeingia hapa kwa nyumba sitaki huyu mtoto. Wewe huku nisikia.
Simjui, afadhali wewe unamjua. Mimi si leo ndo nimemuona.
Mam.
Ambia rafiki yako sasa kanyaga nyumba yangu.
Ulijua Eric? Si ulijua Eric alipotea?
Eh.
Huyu kutoka Eric aende, huyu amekuwa bodyguard. Sasa hii hakuna kitu utaambia Rafu asikie. Na ndio hii wameamsha baba Eric amekuja. Niambie unataka baba Eric aende wapi?
Mam, niambie tu babangu basi ulimuua. Niambie tu mimi. Mam,
Eh, atashinda akikusumbua hapa. Huyu mtoto atashinda akikusumbua hapa.
Mama mbona mnataka kunichapa jia nini?
Rukia.
Umeachia nani?
Wewe na yeye nini na
Rafu sasa unaona? Unaona?
Mama, nini inaendelea?
Unaona?
Nini inaendelea?
Mamako aniachie nyumba mimi, si ndio? Umeleta maneno, baba Eric ameamuka, mamako amekasirika, ameenda. Mimi sasa nibaki mimi nikuambie ukweli, si ndio?
Mniambie tu ukweli, hakuna kitu kingine.
Fanya hivi. Mimi nilikupenda kutoka utotoni wako, na venye umemaliza shule ukaoa ukaanza kukaa naye mabeshte, mimi sijafurahia, sijafurahia. Mamako ndio huyu sasa amekataa, mamako ndio huyu ametoroka, ameacha nyumba, na nitamuita Rukia, dadangu, rudi, rudi tu.
Nimerudi kuchukua simu yangu na kitu nataka kuambia Raf. Atafute mali mama yake yako, mimi hata sio mama yake.
Ati
Atafute mali mama yake yako.
haya
Mimi nimerudi kuchukua simu yangu.
Mamangu?
Tena amesema usima.
basi, wewe ndio umesababisha hiyo yote, hiyo yote, hiyo yote.
Ha?
Good. Sasa jua ukweli, eh, jua ukweli, jua ukweli sasa, jua ukweli,
Kwani Rafu mama yako ni nani?
Huyu si mamangu.
jua ukweli. Ndio huyu baba Eric mumeamusha,
Raf, mama yako ni nani? Raf, baba mama yako ni nani?
wewe uko hapa na baba Eric anasema uambiwe ukweli, mamako ndio huyu ameenda.
Baba yako ni nani? Huyu ameshakuwa.
What next? Eh, tell me what next?